Leo tunamkaribisha mtabiri mkuu Afrika aje kutupa darasa la jinsi ya kupata kitu ambacho unakihitaji. Watu wengi wanahitaji kupata vitu vingi, ila hawajui watavipataje. Kuna watu wanataka gari, kuna watu wanataka pikipiki, kuna watu wanataka mali, kuna watu wanataka hichi. Ila leo mtabiri mkuu atatupa maelezo kuhusu ya jinsi ya kupata kitu ambacho unakihitaji. Karibu mtabiri mkuu.
Asanteni sana na karibuni sana katika mwendelezo wa madarasa yetu.
Ndio, ndio,
Sasa leo nataka nikwambieni elimu ya kufahamu jinsi ya kupata kitu ambacho unakihitaji.
ndio. Unachokihitaji, kitu ambacho unakihitaji.
Jinsi ya kupata kitu ambacho unakihitaji.
Ndio,
Labda unataka kitu wewe kwa mtu fulani, au sio bana?
ndio,
Au unahitaji kitu upate labda kazi, upate nini, au sio bana?
ndio, ndio,
Au sio? Kwa hiyo cha kufanya kitu kikubwa, kama kuna kitu unakihitaji upate, unafanyaje ujue?
ndio, ndio.
Cha kufanya utachukua karatasi na kalamu.
Karatasi na kalamu.
Au utachukua hata kama hivi tulivyo hapa kwenye ubao, basi utaandika vile ambavyo unataka.
Ndio, ndio, ndio.
Nisikilizeni vizuri na kupenda elimu hii, utaandika vile ambavyo unataka.
Unataka.
Kwa hiyo utazungumza, utasema pale, kama ni karatasi nini, utaandika pale kwamba mimi, au sio bana?
Ndio, ndio,
Mimi,
ndio,
mimi, au sio bana?
ndio,
Nahitaji,
ndio,
nahitaji, au sio bana?
ndio,
Labda nini? Labda nahitaji Bakari, au sio bana?
ndio,
Bakari,
ndio,
Bakari, au sio bana?
ndio.
Anipe,
Anipe. Ndio,
anipe, au sio bana?
ndio,
Anipe labda pikipiki, au sio?
ndio.
Pikipiki hivi,
Piki.
pikipiki, au sio bana?
Ndio,
Pikipiki, si ndio hivyo?
ndio.
Mimi nahitaji Bakari anipe pikipiki.
Bakari anipe pikipiki.
Umeona vizuri bana? Kwa mfano sasa wewe unataka pikipiki kwa Bakari, au sio bana?
Ndio, ndio.
Unaandika pale kwenye karatasi, mimi nahitaji Bakari anipe pikipiki.
Anipe pikipiki
Sasa hiyo ndio elimu yetu. Sasa cha kufanya pale utahesabu zile herufi ulizoziandika. Na hii ni chochote, kama unataka kazi, umeandika barua ya kazi, kuna mtu unamhitaji, au sio bana?
ulizoziandika. Ndio, ndio,
Unaandika vile, au sio bana? Ne? Kwa hiyo cha kufanya pale utahesabu zile herufi, au sio bana?
ndio, ndio,
Utahesabu zile herufi kwamba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kuna 1, kuna 2, kuna 3, kuna 4, kuna 5, kuna 6, kuna 7, kuna 8, kuna 9, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29.
ndio,
Herufi zako ziko hivyo. Kwa hiyo basi utakachofanya wewe utaandika pale namba yako 29.
ndio, ndio,
Hii ndio namba yako ya kufanikiwa wewe.
ndio, ndio,
Umeona vizuri? Hii ndio mwongozo wako wa kufanikiwa hicho kitu kwa bure Bakari.
ndio, ndio,
Umeona vizuri bana? Basi hii sasa, hii 29 utaigawa kwa 12.
ndio,
Kwa sababu gani? Kwa sababu 12 nyota zote ziko idadi yake ni 12. Kwa hiyo unaigawa kwa 12 kwa sababu 12 ndio idadi ya zile nyota zote.
ndio, ndio,
Umeelewa vizuri bana? Kwa hiyo unagawa hapa kwa 12, au sio bana?
ndio.
Kwa 12.
Na mbili.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Inaingia mara ngapi? Inaingia mara mbili.
Mara mbili. Ndio,
Mara mbili mara 12 unapata 24, au sio bana?
ndio, ndio. Na nne.
24 unatoa pale, inabaki nambari 5.
Namba tano.
Umeelewa vizuri bana? Inabaki namba 5.
Tano.
Sasa hii 5 ndio mwongozo wako wewe.
Tano ndio mwongozo wako, mwongozo wako wewe.
5 ndio nini? Ndio mwongozo wako wewe. Kwa hiyo sasa unafuata masharti ya namba 5 inatakaje? Basi ndio unapata kile kitu kwa yule mtu. Umeelewa vizuri bana?
Ndio,
Namba 5 ni hii hapa, au sio?
ndio,
Namba 5 ndio hii.
ndio, ndio,
Umeelewa vizuri bana? Kwa hiyo hii ndio mwongozo wako wewe wa kupata hicho kitu kwa yule Bakari.
ndio,
Umeelewa vizuri bana? Kwa hiyo unatakiwa ujue sasa hii siku yake ni lini, na inataka nini, au sio bana?
ndio.
Hii siku yake 5 ni Jumapili. Unaambiwa nenda kwa huyo Bakari akupe hicho kitu, lakini nenda Jumapili.
Jumapili. Nenda Jumapili.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Hii hapa rangi yake ni dhahabu au rangi za kung'aa.
Rangi yake ni dhahabu au rangi ya kung'aa.
Unaambiwa hivi, ukifika kwa Bakari vaa vitu ambavyo vya nenda kwa Bakari uko umevaa vitu vya kung'aa. Umeelewa vizuri bana?
Ndio, ndio,
Na msikilize, hii 5 inataka utumie nguvu kidogo, force.
ndio.
Umeona? Anakwambia pia ukifika, mbali na kumwambia, hebu mlazimishe, atakupa hicho kitu.
Mlazimishe.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio,
Kwa hiyo ndio elimu yetu. Kwa hiyo wewe sasa cha kufanya unajua namba 5 basi ujue kabisa siku yake ni Jumapili, saa yake saa 5, au sio bana?
ndio.
Saa yake saa 5, au sio bana?
Saa 5.
Unavaa mavazi kidogo ya kung'aa, Unakwenda kwa Bakari Jumapili saa 5 na anakupatia hicho kitu unachohitaji.
Ndio,
Umeelewa vizuri hapo?
Ndio.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndio elimu yetu hiyo. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sasa hata barua ya kazi, kwa mfano ni barua ya kazi, unataka kupata kazi, unahesabu zile herufi za yale maandishi yako.
Ndio. Ndio.
Sawa bana? Idadi utakayopata unagawa kwa 12.
Ndio.
Umeona? Jibu utakalopata, umeelewa vizuri?
Ndio.
Jibu utakalopata ndio jibu lako.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana? Kwa hiyo nakufundisheni sasa. Kama utakuwa umetoa katika barua yako, kama utakuwa umetoa moja, nisikilizane vizuri.
Ndio. Ndio.
Kama utakuwa umetoa moja, basi ndio unaambiwa sasa nenda hiyo sehemu Jumanne.
Ndio. Jumanne.
Umeona? Hicho kitu utapata, lakini nenda Jumanne.
Jumanne.
Umeona vizuri?
Ndio.
Na vaa mavazi mekundu mekundu.
Vaa mavazi mekundu mekundu utapata.
Utafanyaje? Utafanikiwa.
Ndio.
Saa yake nenda saa 1.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo basi wewe ni jukumu lako kujua niende Jumanne saa 1, au sio bana?
Ndio.
Ikitoka mbili, ikitoka mbili, umeona? Unaambiwa nenda hiyo sehemu Ijumaa.
Ijumaa.
Umeona? Umeona vizuri bana?
Ndio.
Na hii moja unaambiwa ni sharti utangaze au rudia rudia kumwambia huyo mtu.
Ndio. Sharti utangaze. Rudia rudia.
Sio, unaona vizuri bana?
Ndio.
Nenda Jumanne saa 1, vaa kidogo mavazi mekundu mekundu, au sio bana?
Saa 1. Ndio.
Lakini ni lazima kwa huyo mtu ukifika rudia rudia kuzungumza naye, atakupa.
Urudie rudie. Rudia rudia. Ndio.
Usiseme mara moja afu lazima urudie.
Ah, urudie rudie.
Hii mbili unaambiwa uende Ijumaa.
Ijumaa eh?
Umeona vizuri bana? Mbili unaambiwa nenda Ijumaa, utafanikiwa hilo swala.
Ndio. Uende Ijumaa. Ndio.
Ijumaa saa 2.
Ndio.
Umeona vizuri? Tumia mavazi ya kijani.
Ndio.
Na hii mbili ni sharti huyo mtu umpe kitu kwanza, ndio atakupa hicho kitu.
Ndio. Ndio.
Nisikiza vizuri?
Ndio.
Mbili ni sharti huyo mtu umpe kwanza kitu wewe kwanza, alafu ndio atakupa hicho kitu ambacho unataka wewe.
Ndio. Ndio.
Umeona? Sio bure bure. Sharti utoe kwanza kitu. Ikitoka mbili.
Ndio.
Ikitoka tatu. Ikitoka tatu unaambiwa nenda hiyo siku Jumatano.
Ndio. Jumatano saa 3.
Jumatano saa 3. Mavazi yako tumia mavazi ya njano njano.
Ndio.
Vaa vitu vya njano njano. Huyo mtu atakupa hicho kitu.
Ndio.
Lakini hii tatu hii tatu hutakiwi kwenda peke yako.
Ndio. Hutaki kwenda peke yako.
Unasikiza vizuri?
Ndio.
Tatu hii hutakiwi kwenda peke yako, sharti uungane na ndugu yako.
Peke yako. Ndio.
Mimi na mtu mwingine atakupa hicho kitu.
Ndio.
Masharti hivyo.
Ndio.
Nne, ikitoka nne vile vile unaambiwa nenda Jumatatu, au sio bwana?
Ndio.
Nenda Jumatatu, tumia mavazi meupe, umeona?
Ndio. Ndio.
Lakini hii nne unapata, lakini sio kesh. Utapata kitu chochote lakini huwezi kupata kesh.
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri bwana? Kwa hiyo kama ni swala la pesa, acha, utapata hicho kitu.
Ndio. Ndio.
Hii upate kesh, utapata kitu chochote lakini sio kesh.
Sio kesho.
Umeelewa vizuri bwana? Unaelewa vizuri? Lakini hii nne unaambiwa kabla ya kwenda hiyo sehemu, pitia hata kwa mzee kidogo, kamsabai.
Ndio.
Yaani kasalimia hata mzee kidogo, kutana naye, mpe mkono, utakwenda kufanikiwa hicho kitu.
Kamsabai. Ndio. Ndio.
Ikitoka tano, umeona bwana? Kama vile nilivyowaambia pale Jumapili, umeona rangi zake ni dhahabu.
Ndio. Dhahabu.
Umeona vizuri bwana?
Ndio.
Ikitoka sita vile vile Jumatano nayo.
Ndio.
Rangi zake ni kahawia, kijani kikavu.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Na hali kadhalika na 7 na 8 na 9, siku nyingine nitakuja kuendelea. Lakini elimu yetu ya kupata ni hilo. Kama mtu ana swali anaweza kuhoji.
Hiyo namba 1 tumeambiwa twende saa 1.
Ndio.
Hizi nyingine hizi hatujaelewa vizuri kwamba hizi za waenda tu muda wowote, shida iwe siku.
Hii namba 1 ni Jumanne saa 1.
Saa 1 ndio.
Hii namba 2 Ijumaa.
Ndio.
Sawa bwana?
Hiyo sharti Ijumaa tu.
Sharti ile Ijumaa saa 2 asubuhi nenda unapata.
Saa 2.
Hii Jumatano saa 3 nenda.
Ndio.
Lakini hii usiende peke yako, nenda na ndugu yako.
Ndio.
Hii.
Naam, naam.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Hii namba 2 nenda Ijumaa unapata.
Utapata.
Lakini hupati, sharti nayo utoe kitu kwa huyo mtu kwanza ndio utapata hii.
Ndio. Ndio.
Hii nenda Jumanne unapata, lakini sharti urudie rudie.
Saa 1. Naam.
Umeelewa vizuri bwana?
Ndio.
Hii nenda Jumatatu unapata hicho kitu, lakini hutapata kesh.
Naam. Ndio.
Kama ni pesa usiende, utapewa.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri?
Naam.
Hii unapata kitu chochote lakini sio pesa, kesho upate. Umeelewa vizuri?
Ndio, ndio.
Na unaambiwa ukienda nenda kwanza kamsabai mzee. Umeona?
Naam.
Kamsalimia mzee wako kidogo, hapo ndio nenda hiyo sehemu unafanikiwa.
Ndio. Naam. Naam.
Umeelewa?
Ndio.
Hii tano lini? Jumapili.
Jumapili.
Sawa bana?
Naam.
Vaa mavazi ya dhahabu dhahabu Jumapili, nenda saa 5 unapata.
Ndio.
Hii sita, umeona?
Naam.
Ni Jumatano.
Ndio.
Baada ya saa 6. Hii usiende saa 6 kabisa. Unakwenda baada ya saa 6. Hii unapata.
Sasa ndio, ndio.
Umeelewa vizuri bana? Unakwenda baada ya saa 6 unapata. Rangi zake ni rangi za kahawia, au kijani kikavu.
Unapata.
Umeelewa vizuri bana? Umeelewa vizuri?
Naam, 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 naam.
Hali kadhalika saba vile vile, Hii 7 unakwenda Ijumaa nayo. Umeelewa vizuri bana?
Naam. Ndio.
Ijumaa, lakini hii unaambiwa uende ushirikiane na mtu mwingine. Yaani kama wewe ni mwanaume, shirikiana na mwanamke, au kama wewe ni mwanamke, nenda kamuombe mwanaume, au kama wewe ni mwanaume, kamuombe mwanamke, ndio atakupa hii. Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
8 hali kadhalika vile vile, nenda Jumanne unapata saa 8.
Na. Ndio.
Umeona? Nenda Jumanne saa 8 unapewa.
Naam. Saa 8. Naam.
Umeona?
Ndio.
9 nenda Alhamisi. Umeona?
Ndio.
Nenda Alhamisi saa 9 unapewa.
Ndio.
Tumia rangi za pinki pinki, unafanikiwa. Umeona vizuri bana?
Ndio.
Lakini hii 9 ni lazima umfuate huyo mtu kule aliko wewe.
Elewa vizuri.
Yaani umfuate, kama nenda mbali, mfuate kule aliko, anakupa hii 9. Umeona vizuri bana?
Ndio.
Hali kadhalika 10 nenda Jumamosi. Umeona vizuri?
Ndio.
10 nenda Jumamosi, tumia mavazi meusi, unafanikiwa. 11 vile vile nenda Jumamosi pia unafanikiwa, tumia mavazi ya kijivu unafanikiwa. 12 tumia mavazi ya bluu unafanikiwa, au sio bana?
Naam. Ndio.
Tumia mavazi ya bluu unafanikiwa.
Nafanya.
Swali lako liko wapi?
Hapo nimeelewa vizuri.
Umeelewa vizuri mwenye swali?
Nimeelewa.
Mimi nina swali kwamba ulizungumza vizuri, na mimi swali langu kama la huyu mwandishi mwenzangu hapa alikuwa kwamba ulisema kwamba hapo pameandikwa mimi nahitaji Bakari anipe pikipiki.
Ndio. Mimi nahitaji Bakari anipe pikipiki.
Anipe pikipiki. Sawa?
Unahesabu hizi herufi 1 2 3 4 5 6 7 mpaka utakapopata jibu lake.
Ndio.
Ukipata jibu, gawa kwa 12.
Sasa mimi nilikuwa nauliza swali moja kwamba wewe hapo umeandika mimi nahitaji Bakari anipe pikipiki na ukaonesha pale namba, kila namba ikaweka masaa yake.
Umeelewa vizuri bana? Ndio.
Je, kwamba huyo mtu labda akiitwa Juma, sawa, afu labda herufi zikawa haziwezi kugawanyika kwa 12 inakuwaje?
Kwa mfano kama hazigawanyiki kwa 12 unachukua ile iliyobaki.
Ndio. Ndio. Ile iliyobakia.
Zikigawanyika kwa 12, 12 ndio jibu, lakini zisipogawanyika ile iliyobaki unachukua ile iliyobaki.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano Juma anataka anipe, kwa mfano hapa, au sio bana? Kwa mfano kwa mfano
Ndio. Yaani mpaka iwe Juma au Bakari ndo.
vyovyote, hata barua ya kazi, hata barua ya kazi, hata barua ya mapenzi, barua ya nini, unaandika pale.
Ah, sawa. Ndio.
Alafu ile barua hiyo soma yale maneno, hesabu zile herufi zako zile ulizoandika pale.
Ah. Ndio.
1 2 3 4, jibu utakalopata gawa kwa 12. Umeona vizuri?
Ah, sawa sawa.
Gawa kwa 12.
Ndio.
Jawabu utakalopata ndio jawabu ambalo utapata hicho kitu.
Ah, sawa sawa.
Umeelewa vizuri bana? Kwa ukishagawa kwa 12 pale, kama ni barua ya kazi ni nini unataka, unaona unaandika pale, mimi fulani bin fulani nahitaji sio nini, nahitaji hichi na hiki.
Nimekuelewa. Ndio.
Sio, unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Ukishafanya hivyo basi unahesabu zile herufi.
Ndio.
Ukishahesabu 1 2 3 4 5 6 7, ukishahesabu sasa unagawa.
Ndio.
Ukishapata ile namba yako, au sio bana?
Ndio.
Umepata ile namba yako, labda namba yako labda ni umepata 36.
36.
36. Basi unagawa kwa 12, au sio bana? Ukigawa kwa 12 inaingia mara tatu. Unapata 36, si ndio bana?
36 ndio.
Ikiwa sawa hivi basi unachukua hii 12 uliogawia ndio sahihi.
Ndio.
Basi unaangalia 12 ni ipi? 12 ni hii.
Ndio.
Ndio inakupa majibu sasa hii.
Ah.
Kile kitu utakipataje?
Sawa sawa.
Ndio ikitoa hii 12, ikitoa hii 12 sasa ndio unaambiwa nenda kwa huyo mtu siku ya Alhamisi saa 12.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeona vizuri bana?
Ndio.
Na huyo mtu ukifika, au sio bana?
Ndio.
Ukifika hii inataka maji. Umeona vizuri bana?
Inataka maji.
Ukifika lazima uwe na hata na kachupa kidogo kama maji hivi, kama unakunywa, zungumza naye, huyo mtu atakupa hicho kitu.
Ah. Ndio.
Hiyo Alhamisi tumia mavazi ya bluu.
Na hapo kila namba huwa inahitaji kwamba ni maji peke yake au kila namba ina namna yake?
Umeona hii moja. Hii moja moto, udongo, upepo, maji.
Ndio. Ndio.
Moto, udongo, upepo, maji.
Moto.
Moto, udongo, upepo, maji.
Ina maana kama
Kwa kuna za maji na kuna za upepo, kuna za moto. Umeelewa vizuri bana?
kwa hiyo ikiingia kwenye moto inaenda na moto.
Ikiingia kwa mfano moto.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana? Unaambiwa nenda saa 1.
Ndio. Ndio.
Umeona? Lakini shika hata kibiriti.
Ndio.
Sio unaelewa vizuri?
Au wote moto kabla ya kwenda.
Au ota moto kabla ya kwenda, sawa?
Ndio.
Au shika kibiriti hiyo sehemu, umeona?
Ndio. Au vute sigara labda.
Unafanikiwa. Au vuta hata sigara, unafanikiwa.
Ndio.
Umeona vizuri bana?
Ah, sawa. Na upepo
Yaani ikienda upepo vile vile unaambiwa labda kaa kidogo na feni.
uende na feni.
Jipepee kidogo au kaa sehemu ina upepo kidogo afu unaenda hiyo sehemu. Kwa hiyo ni vile unapotaka wewe unatakaje, kila kitu hapo kiko wazi.
Ndio.
Umeelewa vizuri bwana? Kwa elimu yetu ni kila kitu kinakuwa kiko wazi, lakini tu unajua siku.
Kiko wazi.
Kwa hiyo hiyo ndio elimu yetu.
Na hapo kwenye udongo.
Hiyo ndio elimu yetu, eh?
Hapo kwenye udongo.
Kwenye udongo unachukua hata udongo kidogo, unatia mfukoni unakwenda nao. Hiyo ndio elimu. Umeelewa vizuri bwana?
Ndio.
Hiyo ndio elimu, hiyo ndio elimu.
Elimu.
Kuna swali?
Hapo bwana hakuna swali.
Kwa hiyo iko hivyo, hiyo ndio elimu yetu. Ukitaka kujua kitu ambacho unakihitaji kukipata, unaandika pale, mimi fulani bin fulani nahitaji kupata kitu fulani kitu fulani hivi na hivi, unaandika hata barua yako ya kazi, unahesabu zile herufi ulizoandika pale, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, umetoa 200 zigawe kwa 12, jibu utakalopata ndio nitakwambia.
Ndio. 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 Ndio.
Jibu utakalopata ndio nitakwambia.
Nakwambia.
Umeona, ukitoa namba 8 unaambiwa, ukitoa namba 3 unaambiwa, ukitoa namba 2 unaambiwa. Kwa hiyo elimu yetu ndio iko hivyo.
Ndio.
Inakupa maelekezo ya kupata kile ambacho unahitaji.
Ndio.
Swali liko wapi?
Ai bwana, sisi hatuna swali mtabiri mkuu.
Basi ndio hivyo, chukueni elimu hii na itawasaidia kabisa katika maisha yenu, na watu wanafanikiwa kwa mambo haya.
Ndio.
Hizi ni hesabu kabisa zipo na watu wanafanikiwa na mambo yao yanakwenda vizuri kabisa.
Ndio.
Hii hapa ndio hesabu kabisa kubwa kabisa. Umeona? Inaitwa International Secret Mathematics Numbers.
International. Ndio.
Hii ndio kila kitu. Unataka kujenga nini?
Ndio.
Utajenga, utapata, upate, ndio hii. Kwa hiyo shikeni, mtafanikiwa katika maisha yenu. Mimi baada ya kusema nasema asanteni sana na karibuni tena siku nyingine.
Ndio. Basi hakuna shida mtabiri mkuu, shukrani sana. Kwa wale wenye maswali mtakuwa mnauliza hapo kwenye comment au mnapiga simu ili mpate kujifunza mengi.
Asanteni sana.
Asanteni sana.